James, unatoka wapi? Mbona tuko chumbani kwa dadako? James, unaweza ukaniambia umefuata nini chumbani kwa dadako? Hivyo ulivyo, taulo moja, kifua wazi. Hivi unanionyesha picha gani kwa majirani, kwa ndugu wa karibu? Ni picha gani hiyo?
Epi, usipende kila siku niwe narudia rudia maneno. Sasa wewe ni kibaya kipi ambacho wewe unaanza kujaji, kuanza kuniuliza eti oh, umetoka kwa dada yako, unataka nitoke kwa nani? Yule ni dada yangu. Alafu usichokijua katika familia yetu tupo wawili tu. Kwa hiyo hakuna kitu ninachokipenda katika dunia hii kama dada yangu. Lazima nikamsalimie asubuhi kama hii, lazima nikamsalimie dada yangu ameamkaje. Sasa wewe unashangaa mimi kuingia kwenye taulo na eti nimevaa taulo nipo kifua wazi kwa dada yangu. Hebu acha ujinga bwana.
Mimi ni mkeo, nina haki ya kuongea kama mke wako. Siwezi nikaona vitu vya ajabu vinafanyika na nikakaa kimya.
Happy, hebu kuwa na mipaka na maneno unayoongea. Mimi kuingia kwa dada yangu eti unaanza kunijaji? Kumbuka umefika kwenye hii nyumba umenikuta naishi na dada yangu. Nilikuwa naishi mimi na dada yangu peke yetu. Wewe umekuja hapa kama mke. Kwa hiyo angalia vile vinavyokufaa kama mke uvifanye, sio kufuatilia maisha yangu. Sijui nipo kwa dada, sijui nimeenda kwa nani. Hayo wewe hayakuhusu. Sijui umeelewa vizuri? Na sitaki tena ili swala lijirudie. Wewe kazi yako hapa ni kufua, kupika, kufagia, kulala. Basi. Mambo ya kunifuatilia sijui wewe upo na nani sijui. Yule ni dada yangu, usije ukaniwekea mipaka hata siku moja. Umeelewa vizuri? Naomba usinifuatilie na familia yangu. Wewe kilichokuleta hapa unakijua. Kwa hiyo fanya kile kilichokuleta. Usiniingilie kabisa katika familia yangu. Wewe ukitaka kuniuzi, wewe niongelee kuhusu mimi na mdogo wangu. Tazama umenielewa vizuri. Na nini mdogo wangu?
Kaka niambie.
Katika maisha yangu mimi nahitaji tuishi maisha mazuri. Unakumbuka tulipokuwa kijijini tumeishi maisha ya kunyanyasika sana. Unajua nini mdogo wangu? Katika maisha yangu huwaga sipendagi sana kufeli. Napendaga kuishi maisha kama wanavyoishi watu wengine. Unajua nilichoka sana yale maisha ya shamba tulivyokuwa tunaishi, mlo mmoja kila siku. Sikufurahi nayo, ndio maana nikafanya maamuzi magumu. Sasa mdogo wangu, tulipofikia japo sio pazuri sana, ila naona mafanikio yanaanza kuonekana. Muda si mrefu tunaenda kuimiliki nyumba hii hapo, umeona? Ni nyumba fulani ya kifahari sana.
Kaka jamani, una ujasiri kwa mjengo huo? Sio poa.
Huyo mdogo wangu, hii nyumba unayoiona ni lazima niinunue. Sikiliza sasa nikwambie kitu.
Niambie kaka.
Mimi nikiamua jambo lazima nilifanye. Siwezi nikagairi mipango yangu.
Ah, kaka una moyo. Iskari kama hiyo na wewe usiku mpaka asubuhi na usipige hata show.
Hivi kwa nini hutaki kuniamini?
Kaka jamani, kweli hayo kweli. Yaani piskari kama hiyo. Usinitanie bwana. Haiwezekani.
Huyu mwanamke tangu aingie kwenye hii nyumba sijawahi kumvulia nguo yangu. Nakwambia kabisa mdogo wangu.
Kaka, sio kama unaniata tu lakini unapuliza huko.
Mimi napendaga sana kuheshimu ahadi yangu.
Kweli?
Vipi? Si uliniambia unaenda dukani?
Kweli kaka, nataka niende nifanye shopping kidogo.
Okay. Utakapoenda huko, naomba uniletee zawadi, ninunulie boxer.
Umekosa zawadi zote mpaka useme nikununulie boxer?
Fanya hivyo mdogo wangu.
Basi sawa, nitaangalia chochote kinachokufaa.
Usisahau boxer.
Poa kaka, usijali.
Okay, baadaye.
Haya.
James. James. Sinaongea na wewe? Ina maana mimi ninavyopiga hapo makelele unisikii? Hayo ndio madhara yenyewe unavyoanza kunionyeshea.
Epi. Hivi ungetoka huko ndani na kuongea kilichokuleta hapa, nisingekusikia? Masikio mimi nimeweka wapi? Au umeshanichukulia mimi kiziwi mpaka kuanza kupiga makelele? James, James, unataka nani akusikie? Unataka umpe faida nani? Ikiwa ndani humu tupo wawili tu mimi na wewe. Haya, niambie, una shida gani?
Umeamua kutembea na mdogo wako. Hadi unalala na mdogo wako. Ni picha gani hizi? Na unatoka naye kimapenzi. Yule si mdogo wako.
Wewe wakuniambia kwamba mimi natembea na dadangu eti kisa umenikuta naye tu kibarazani, kaniwekea mguu. Acha maisha ya kishamba hayo bwana.
Umeniona nimekuwa kipofu. Nimeona kabisa. Mtu na dadako mnakaa hivyo, mnapandishana miguu. Yule si mdogo wako. Usinifanye mimi kuwa mjinga.
Epi, mimi nimekuoa. Sijui unielewa, kwa akili yangu mimi. Sijashawishiwa na mtu. Sasa kwa nini uweze kunipakazia vitu kama hivyo? Hivi unalopoka lopoka majirani wapi wakisikia tu kwamba mimi natembea na mdogo wangu, unadhani itakuwaje? Alafu unapenda kung'ang'ania ng'ang'ania tu. Nimeshakwambia sina mahusiano naye. Na yule ni mdogo wangu, nimezoeana naye. Unashangaa mimi kumwekea mguu? Ipo siku utakuta na mna romance kabisa. Maana ndo tulivyozoeshana. Wewe umetoka shamba umemkuta mdogo wangu katika hii nyumba, hujamkuta polini. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo kwenye hii nyumba utatoka wewe, yeye utamwacha.
Sawa, ni mdogo wako. Lakini mnavyovifanya sio kama ni mdogo wako. Ni mtu na mpenzi wake.
Sasa sikia nikwambie kitu. Si unataka kujua kwamba mimi na mdogo wangu tuko vipi? Ah, nina mahusiano naye. Unataka kusemaje sasa? Mimi na mahusiano naye, ni mpenzi wangu, unataka kusemaje?
Shoga yangu, mbona hata ulivyokuja? Maana nilikuwa natamani hata mimi yuko kwako sasa hivi. Mauzauza humu ndani nimeachoka.
Sasa tena.
Kuna siku mume wangu ametoka chumbani kwa dada yake na taulo kifua wazi. Sielewi. Siku nyingine nimekuta tena hapa sebuleni. Mdogo wake kampandishia mguu, anamkisi mdogo wake.
Lakini shoga yangu, uelewi nini? Fuata kilichokuleta mjini hapa. Sasa wewe unakula, unalala mama, unavaa vizuri. Kitu gani unakitaka? Ambacho upati ni nini? Yaani wewe hata ukiwakuta wako uchi hapo, wewe usipite ufanye mambo yako, eh? Kikubwa tu unapata unachokipata. Hapa ni mjini shoga yangu, fungua macho hayo. Eh? Yaani ingekuwa ni mimi hapa binafsi, ingekuwa ni mimi hapa, yule mume wako tu ninavyomuona, natamani ingekuwa maisha nayopata mimi. Eh? Tunatamani kuingia kwenye ndoa leo kesho. Ah, mwenzetu wewe si mauzauza si nini. Achana nayo. Ukiona mambo yamekuzidi, tafuta cha pembeni.
Sawa, nafuata kilichonileta.
Lakini vitu anavyonifanyia sivyo. Mpaka nahisi James anatoka na mdogo wake kimapenzi.
Hapo ndo mjini, haupo kijijini hapa. Changamka. Mengine yaache yapite, waangalie tu. Wewe fanya mambo yako. Huo ndio ushauri wangu, sina mwingine wa kukupa.
Hata ungekuwa wewe, mambo anayonifanyia James sio mazuri. Mimi ni mke wake, anatakiwa niheshimu kama mke wake. Haya mambo angeenda kuyafanyia nje na sio humu ndani.
Yaani hayo maneno ya kuingia vizuri. Kumbuka wewe ulivyokuja hapa, umetoka Sindo kijijini kuona huko Sindo shamba. Ulikuwa umechunda hatari. Sasa hivi unapendeza. Sijui wewe James sasa hivi nini? Wewe angalia maisha yako, mengine yaache kama yalivyo. Shauri yako. Ndio hivyo shoga yangu, mimi nataka kuondoka, si utakuja kunitembelea lini? Maanake siku hizi unajifungia. Hayo ndio matatizo shoga yangu.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Jumamosi ndio nitakuwa na nafasi, nitakuja kutembelea.
Sawa.
Jaki mdogo wangu,
Abe kaka.
unajua Jaki, katika hii dunia hakuna kitu ninachokipenda kama ninavyokupenda wewe. Sihitaji nikupoteze katika maisha yangu. Na ndio maana sitakagi hata uende kijijini kutembea, sijui muda wote natamani tukae wote. Wewe ndo mafanikio yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Jaki, mimi kuna kipindi huwa namuomba Mungu atuepushe hata na kifo.
Abe.
Yaani kama ingewezekana sisi tungeishi tu duniani milele tusife. Na najiuliza sana, siku ukifa wewe afu mimi nikibaki duniani sijui itakuwaje. Nakupenda sana mdogo wangu.
Lakini kaka, kuna kitu nitaka nikwambie. Au basi.
Sasa umesema una kitu unataka kuniambia, alafu unasema au basi. Basi nini sasa? Mimi ndo kaka yako. Jambo lako jambo langu. Sasa kwa nini unifiche? Hebu niambie kuna nini?
Sawa kaka. Nitaka nikwambie hivi. Nimepata mchumba, nahitaji kuolewa. Nimechoka haya maisha kaka. Na mimi nahitaji kuolewa, niwe na sehemu yangu. Tutaishi hivi mpaka lini? Inatosha sasa kaka. Tulipofikia basi. Nimepata mchumba mimi, kwa hiyo naolewa.
Jaki, hivi hujui mipango yetu? Mimi na wewe tuna malengo mengi sana katika haya maisha. Bado hatujafika hata robo ya malengo yetu. Leo unasema uolewe utoke katika hii nyumba. Nani huyu ambaye anakupandikiza ujinga kama huo? Nilishakwambia sihitaji uondoke katika hii nyumba mpaka mimi nitakapokuambia muda umefika, inabidi uolewe.
Yaani kaka unalizika tu na maisha haya. Na mimi pia nahitaji nikajenge mji wangu, niwe na maisha yangu pia. Sihitaji kuishi haya maisha. Haya maisha yapo tu, tutayapata. Tutaishi hivi mpaka lini? Inatosha kaka. Yaani inatosha. Na mimi nahitaji nikaanzishe maisha yangu. Maisha yapo, tunatafuta, tutapata tu. Tayari nishakuwa mkubwa kaka. Nahitaji kuolewa na mimi. Haya maisha nimeyachoka mimi kaka.
Wewe umekuwa mkubwa kimwili, lakini bado kimaisha hujawa mkubwa. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Sihitaji uolewe. Na kingine, sitaki uwe na mahusiano hata na mwanaume huyo mmoja katika hii dunia mpaka pale nitakapokuruhusu mimi. Jaki, mimi nakupenda sana. Hebu nielewe. Fanya vile ninavyokuambia mimi. Umenielewa mdogo wangu?
Sawa kaka.
Ndio maana nakupenda sana mdogo wangu. Happy, unaweza ukaniambia ni thamani gani hiyo ambayo unaitaka kutoka kwangu? Ikiwa mimi kila kitu unachokihitaji na kutimizia kama mke, unavaa, unakula, Unachokitaka humu ndani nakupa, lakini bado kila siku unakuwa unataka tuweke vikao. Hivi vikao vitaisha lini? Ikiwa maisha yetu unayajua na sheria zetu unazijua, unataka nini?
Mimi ni mwanamke na ninachokihitaji kwako unakijua. Hata mimi mwenyewe na moyo nakupenda, na unavyonifanyia sio sawa. Nahisi kama vile bado hujanielewa. Unataka nikupe kitu gani? Zawadi gani nikupe mimi ili unielewe kwamba ni jinsi gani ninavyokupenda?
Nisikilize vizuri Epi. Yaani mimi waga na sheria zangu, na zikipangwa waga hazipanguliwi, hakuna wa kuzipangua. Wewe ni mke wangu, kila mtu anajua. Kwa nini usilizike? Kuna wanawake wanatamani hata ndoa kama hii tuliofunga mimi na wewe, lakini hawapati. Sasa wewe umepata ndoa lakini bado maneno kibao. Umekuja kwangu umepauka, sasa hizi unapendeza, una nini, lakini bado. Hebu tuishi kwenye mstari kama tulivyoelewana.
Sawa, nakula, navaa, napaka mafuta mazuri, nikitoka nje kila mtu ananipenda, ananitamani, ninapendeza kama wanawake wengine. Lakini sawa, kila kitu unanipa, kuna kitu ambacho sikipati kwako. Naweza kufanya kila kitu au wewe ukafanya kila kitu, lakini kuna kitu unitimizii. Mimi ni mwanamke.
Epi, sitaki mijadala iendelee, sitaki tuongeze maneno. Naomba unisikilize kile ninachoongea mimi. Usitaki turudie kila siku vitu. Nimeshakuambia unachotaka haiwezekani. Sasa unataka nini sasa? Unataka nifanye nini sasa? Sitaki uendelee na hiyo issue. Nimemaliza. Mama, pole sana kwa safari.
Mimi nimeshapona.
Maana najua safari ya kutoka kule nyumbani mpaka hapa sio mchezo.
Si unajua na njia zenyewe zilivyo mbovu.
Najua ile njia yetu jinsi ilivyo, milima, mabonde, hasa Kitonga pale ule mlima jinsi ulivyo unatisha sana. Kwa hiyo kama umefika salama ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Alafu nilikuwa natamani sana hii siku ifike. Karibu sana mamangu.
Ni kweli. Asante mwanangu, nashukuru na mimi nimefika hapa salama, maana njiani, yaani njia ni mbovu. Tunashukuru tumefika salama.
Sisi tupo poa sana. Ila Jaki kidogo, nani Jaki ameondoka kidogo, mmepishana.
Asante mwanangu. James, huyu ndo mwanamke. Yaani ana kila sifa zote za kuitwa mke. Anajituma chika hivyo, na amenipa maji, amenipigia magoti. Sio kama wanawake wengine wa mjini anakuja, "Wewe mama." Lakini si umeona mtoto watu. Naomba umpende.
Unachokiongea hakina uongo hata kidogo. Kiukweli Happy ni mwanamke ambaye mimi mwenyewe sijui kuona mwanamke kama huyu. Kwanza ni mvumilivu wa maisha. Anajali sana. Pia ana heshima kama unavyomuona. Na yote hii ni kushukuru wewe kwa sababu wewe ndio uliosababisha mpaka mimi nipate Happy. Nilikuwa sina ndoto mimi ya kuoa. Ila kwa sababu yako nimeamua kuoa ili mamangu awe na furaha.
Kwa kweli nimefurahi sana. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, nahitaji nipate wajukuu. Naona mwaka unakaribia kuisha toka umeishi naye.
Unajua mama, wewe kila siku unapendaga sana kuzalisha vitu.
Umenifosi sana nioe na nimeoa. Saizi unaniambia tena wajukuu. Mbona mapema sana mama? Unajua siku zote kuoa au kuolewa ni sheria, ila kuzaa ni majaliwa mamangu. Kwa hiyo usinifosi sana. Inshallah Mungu akinijalia tutapata mtoto.
Ah, James, muda unapita bwana. Utaniambiaje nisiwe na haraka? Ona kama leo nimekuja hamna hata mtoto akuniita bibi wa kunichekesha chekesha. Mwakani nataka nipate mjukuu.
Tumwombe Mungu kwa sababu sisi sio waumbaji. Unaweza kusema mwakani apatikane mjukuu, lakini Mungu kama hajataka huwezi ukapata. Niseme mama, kama Mungu akibless, mimi pia nataka mtoto. Nitafurahi pia na mimi nikipata mtoto. Kwa hiyo mama, nisikuchoshe sana. Sasa mama, na mimi ndio nilikuwa natoka. Sasa acha niwahi niondoke mapema ili niwahi kurudi tuje tufly vizuri. Maana hata Jaki yupo huko huko ninapoelekea.
Sawa, na mimi namaliza kunywa maji hapa nipumzike, maana mwili wote unauma.
Pumzika basi mama, baadaye.
Haya.
Unajua natamani sana tutoke wote.
Kweli.
Lakini kuna dharura imetokea kidogo. Sinaona hata nguo nimejaribu kukuchagulia ambazo zinafanana ili tuonekane kwamba kweli ndugu leo anatoka. Hivyo mimi acha niende, ila nitakuletea zawadi unazotaka. Najua nataka chocolate, nitakubebea, usijali wala nini.
Kweli kaka.
Uhakika mdogo wangu usijali, ila usijali, nitarudi mapema.
Kweli. Sawa. Wewe ni aje?
Wewe unataka nikuage vipi sasa?
Ah, kaka, kwani hujui?
Nini?
Nilishakwambia uende haraka afu usichelewe kurudi. Umesikia?
Sawa kaka.
Muone anavyojibaraguza. Ni tabia gani mnayoifanya hapa? Hebu Jaki toka nenda naye. James, ni ushenzi gani mnaofanya hapa? Wewe Jaki si dadako? Yaani mmezoeana kufikia hatua mnapigana hadi mabusu kweli? Mke wako akija kujua si ni aibu?
Unajua mama, hayo mambo unayoleta ni mambo ya kizamani, alafu ni mambo ya kijijini. Kwa ndio hivyo mama, mimi sioni la ajabu lililofanyika hapa.
Mimi nimesikia kila kitu na nimejionea mwenyewe. Eh? Ni tabia gani hizi za kishenzi? Sasa mimi nakwambia sitaki nisikie tena na isije ikajirudia. Nadhani unanifahamu nilivyokuwa nakufanyia ulivyokuwa mtoto. Mimi sina za kukaanga.
Lakini mama, unaanza kutuwekea matabaka. Mimi na mdogo wangu ndio maisha ambayo tunaishi siku zote, ni maisha ya kuzoeana. Kwa hiyo leo nianze kumwogopa mdogo wangu akipita tu hapo hivi, yani tusalimiane juu kwa juu, inakuwa sivyo. Sio nilivyozoea hivyo. Mimi na mdogo wangu ndio itikadi ambazo tumewekeana. Sina baya ambalo tunafanya, labda ukawa labda unahisi vibaya, labda na mahusiano naye. Hapana, sina mahusiano naye yoyote, ila ni mapendo tu. Mimi na mdogo wangu ndo tumependana kwa hivyo.
Hivyo nafikiri mke wako akiona au akija akisikia patakuwaje? Mnataka mnitie aibu? Sasa nimeshakwambia sitaki.
Lakini mama, hizo habari unazozileta ni za kizamani. Unajua saizi ndugu wanaishi kama marafiki. Kwa hiyo mimi kumkisi tu ndugu yangu eti kwamba labda nimefanya kosa, Au labda unafikiri kufikiria vitu tofauti. Mimi mdogo wangu ni mazoea ambayo tumezoeshana kwamba akiondoka na nikisi mimi na
Wewe kelele huko, nimesikia kila kitu, hebu nenda huko. Ala, unataka tubishane saa hizi? Namfuata na huyo cha wa mwenzio.
mama naye kazi nguo bora tangekaa shamba huko huko.
Ndugu James, mambo vipi kaka?
Fresh.
Unajua siamini kabisa. Unajua ni muda mfupi nimekuja hapa mjini, lakini mambo nikiangalia wewe yafanya ni makubwa sana, yaani kiasi kwamba umetupita hata sisi ambao tumekuja muda mrefu sana hapa mjini.
Unajua Ayubu, katika ya maisha hutakiwi kukata tamaa. Inabidi upambane usiku na mchana.
Kwa hiyo mafanikio yangu yamekuja kulingana na nguvu zangu nilivyoziwekeza. Kwa hiyo hakuna siri yoyote kusema labda kuna mafanikio au ujanja wote katika maisha. Yaani maisha yanatakiwa unyoke, yani kipinda pinda, mwisho wa siku unakuja kuumbuka. Kwa hiyo mafanikio yanakuja kulingana na jitihada zako mwenyewe.
Yaani umekuja mjini juzi tu, lakini mambo uliyoyafanya ni makubwa sana. Hata mimi ambaye nimekutangulia kuja mjini, yaani da, nikiangalia mazingira mambo mazuri kaka. Hebu nipe siri ya mafanikio kaka.
Kuna kitu nataka nikwambie, lakini acha nitakwambia siku nyingine bwana.
Nikwambie kitu kaka. Unaweza ukaniambia, kwa sababu haya mafanikio sio ya kawaida. Nahisi nyuma ya pazia kuna jambo kaka. Unaweza ukaniambia.
Sikia kaka. Yaani ndani ya wiki mbili zinazokuja naweza nikahamia kwenye makazi mapya. Hii nyumba hii nataka nimwachie mama ili afanyie maisha. Kwa kuna nyumba nyingine tayari.
Kaka, mimi sikuwezi kwa kweli. Kuna nyingine tena? Kwa kweli sikuwezi.
Vitu vya kawaida. Ngoja nikwambie kitu. Hakuna chochote nyuma ya pazia. Hata maandiko yanasema kwamba mchumia juani mwisho wa siku analia kivulini. Kwa hiyo ulivyoniacha kijijini, kiukweli maisha yalikuwa magumu sana kwangu, lakini kama unavyonijua ndugu yako, msingi ni nguvu. Niliwekeza kwenye kulima, nikavuna, mwisho wa siku pesa niliyoipata ndio ile niliokuja kuifanyia biashara hapa mjini. Na nimeitunza pesa mpaka hapo unavyoona mafanikio unayoyaona haya.
Okay kaka, mimi nitakutafuta. Nahisi nyuma ya pazia kuna jambo, nitakutafuta ili tuongee vizuri.
Okay, ngoja nikutoe kidogo basi.
Hamna shida.
Jackie,
Kaka.
unajua umenishangaza sana. Hii ni surprise ya namna gani? Umeniita mbali na nyumbani. Ni kitu gani unataka kuniambia?
Nimekuita hapa kaka kwa sababu nina jambo la kukwambia, na ndio maana nimekuita sehemu kama hii.
Umeshindwa kuniambia nyumbani? Ni jambo gani hilo? Lina uzito wa aina gani mpaka ushindwe kuniambia nyumbani uje kuniambia sehemu kama hizi? Ni jambo gani hilo?
Kaka, mimi nimekuita hapa nina jambo la kukwambia. Unajua nini kaka? Mimi bado mtoto mdogo sana. Mimi ni mtoto wa 2000, 2005. Mimi bado mdogo, damu yangu inachemka kaka. Kukutana na wewe mara moja kwa mwezi hauniridhishi mimi. Sipati haki yangu kama vile ninavyohitaji mimi kaka. Mimi bado mdogo sana. At least tukutane mara nne kwa wiki, mara moja kwa mwezi kaka. Kwa kweli mimi hauniridhishi yani. Mpaka natamani kaka nitafute mwanaume mwingine ili aniridhishe, kwa sababu wewe uko bize kutafuta pesa tu kaka. Umeridhika na hicho kimoja, mimi sijaridhika. Kwa kweli mimi nahitaji haki yangu kaka. Kwa staili sitoweza. Nahitaji pia na mimi nipate mtu ambaye nitakuwa na uhuru naye muda wote. Kwa staili hii kaka sitoweza.
Jackie, naomba utambue kitu kimoja, kwamba sisi hili tendo tunalolifanya sio kwa ajili ya mahusiano, labda ya mapenzi ya kupendana, hapana. Mimi mwenyewe nalifanya hili jambo sio kama napenda, ila kwa sababu ya vitu ambavyo tunavyovihitaji. Sasa endapo tutafanya mara 4 kwa wiki kama unavyotaka wewe, uchumi wetu utashuka kulingana na masharti tuliyopewa. Kwa hiyo tambua, sisi hili tendo tunalofanya tunafanya kama dawa, sio kama mapenzi. Na kingine, sihitaji utafute mwanaume yoyote huko nje na ukashiriki naye tendo, maana ukifanya hivyo utakuwa umekiuka masharti. Sijui unanielewa vizuri mdogo wangu?
Kaka, unawaza pesa tu, au nifikirii mimi? Au fikiri mimi pia na hisia? Wewe unawaza hela tu, unawaza hela utajiri mpaka lini? Tambua na mimi pia na hisia kama wanawake wengine kaka. Usinibanie kiasi hicho.
Najua mimi pia nina hisia. Pia mimi mwenyewe natamani yani hata kila siku yani tufanye, lakini naangalia Masharti tuliopewa, unajua pesa haiji kirahisi kama unavyofikiria. Kila pesa inavyokuja inakuja kwa ugumu wake. Mimi mwenyewe nimeoa, lakini nimeoa kama urembo. Tangu nimeoa yule wifi yako sije kulala naye hata siku moja kufanya naye tendo. Yote nachunga tu mradi tusije tukaporomoka. Kwa hiyo naomba unisikilize, mimi ni kaka yako. Usije ukafanya kinyume na ninachokuambia. Sitaki uwe na mwanaume, na tutafanya hivyo kama nilivyokuambia kwa mwezi mara moja mpaka mganga atakapotubadilishia masharti. Full stop.
Haiwezekani.
Sitaki kusikia chochote. Sijui umeelewa, tunywe tuondoke.
Wifi yangu Jackie, kuna jambo ninataka nikuulize.
Niambie tu wifi yangu.
Hivi kakako alishawahi kuishi na mwanamke kabla ya kunioa mimi?
Hapana. Wewe ndo mwanamke wa kwanza kuishi na kakaangu. Hajawahi kuishi na mwanamke yote zaidi yako wewe. Mimi na kakaangu tumeishi hapa watu wawili tu. Mara moja moja anakuja mama, baba, wanakuja kukaa hapa na wanaondoka. Ila sijawahi kuona kakaangu akiishi na mwanamke mwingine. Kulikoni? Lakini mbona umeuliza? Kuna shida?
Hamna kitu, lakini kuna mambo nilikuwa naona haendi sawa, lakini hamna shida.
Wifi yangu, ondoa shaka. Wewe ndo wifi yangu wa kweli. Wala hata usijali maneno ya watu. Cha msingi wewe kuwa makini tu. Ila wewe ndo wifi yangu, ondoa shaka.
Okay, sawa. Nilikuwa tu nataka nilijue hilo, lakini nenda kaendelee tu na kazi zako.
Basi sawa wifi.
Najua hapo upajui hapa. Wewe kila siku Kariakoo Kariakoo. Au punguza kula chips sana, umesikia? Utanenepa sana, utakuwa kibonge hapo, utakuwa mbaya. Oya, vipi mizigo imekamilika lakini?
Mizigo yote ipo. Kama unavyojua si hatukoseagi. Alafu kingine kwamba mzigo ukiisha wage unaagiza. Sometimes unakuta oda ziko nyingi mpaka wewe tunakusahau.
Hii oda mimi nimetoa muda mrefu sana, nilimwambia bosi wako Hasani kwamba bwana nahitaji kitu hiki na hiki, na nilimtumia picha WhatsApp. Tena nimemwambia aweke na nguo za kike. Sijui kama kaziweka mule. Maana waga mnapitiwa sana, sijui ndio wateja wengi.
Kuhusu nguo za kike kaweka, yani kaweka nguo zote kwa sababu oda uliompa ndo kile kile ambacho amekiweka. Sema cha kuzingatia kwa sababu kuna mizigo mikali inakuja, afu unaikosa. Kwa hiyo zingatia hilo mwana.
Basi naomba mzingatie kitu kimoja. Yaani mzigo utapokuwa unaingia hapa Tanzania, nguo yoyote itakuwa inaingia hapa Tanzania, kwenye hasa kwenye ile duka lenu, mnipigie simu mapema sana. Kwa sababu unajua mimi napenda kupendeza. Mimi napenda sana kupendeza ni kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mwe mnanitumia picha mapema, bwana kuna kodi hii, kuna kodi hii, kuna kodi hii. Sijui unanielewa vizuri tu, nimwambie na bosi wako, tusije tukagombana.
Kuelewa blaza, ndio maana tumekufanikishia kila kitu. Sema mali mpya ambazo unazikosa, kwa mfano ya mashati, umeona? Mashati makali sana kwa wewe yanakufaa.
Kaka, hizo sio kodi zangu, hizo kodi mwanangu za kwenye maharusi. Alafu mimi muda wa kuoa bado, yani unajua bado nipo kwanza. Ukifikia muda wa kuoa nitavaa. Hiyo ni mambo yanatakiwa uvae hiyo shati, uvae na suruali ya kuchomekea, upige mkanda nje. Hapo bado, hapo ni t-shirt na jeans, unaelewa?
Haujawa wapi wakati naona umekuja na shemeji hapa, si ndio mambo ya harusi yanaendelea. Au unadhani mimi sina macho?
Sikiliza bro. Wewe unauliza kwanza. Sasa shemeji yako yuko wapi? Sio kila mtu akiongozana na mwanamke kwamba ni mke wake. Huyu ni mdogo wangu. Tena mdogo wangu wa pekee, mdogo wangu wa mwisho. Alafu unajua mimi na wewe tupo wawili, tumezaliwa mimi ndo kaja yeye. Na wewe anampenda kama mboni za macho.
Ni thamani yangu sana kwenye maisha yangu.
Alafu unajua unanichukulia chizi, unanichukulia kwamba mimi sioni kwa macho. Mdogo wako gani mnapetiana petiana hapo, mnashikana shikana nywele, unadhani mimi sijui? Mimi naelewa hayo mambo.
Wewe mimi yule ni mdogo wangu. Yule ni mdogo wangu, alafu usio na itikadi za kizamani. Eti kwamba watu wa kinini, wazungu waga wanapeana kabisa hadi mate kabisa, wanabadilishana, wanapeana denda. Alafu unakuta ni ndugu. Sasa mimi kumshika tu mwanangu, nimemshika kichwa, nimemshika shavu, unaona? Hebu acha pigo hizo babu. Sema nini? Ngoja nimwahi, maana mtoto mwenyewe akae kuzila yule. Ananidekea vibaya, mnaweza kuta kule kazila huko nje. Ananiambia siondoki. Kama hivyo basi utamsalimia basi na bosi wako basi Hasani, mwambie kama kawaida mzigo ukifika cha kwanza mimi. Sijui umeelewa vizuri? Hebu ngoja nimwahi mwanangu hapo nje, maana akae kuzila yule.
Ah, sawa. Haina noma.
Poa poa basi.
Ah, poa poa.
Nakuwahi Hasani.
Ah, sawa.
Samahani kaka, utakuwa umeona simu yangu?
Hapana, sijaona simu yoyote tangu utoke hapa.
Nahisi nitakuwa nimeiacha hapa, maana hakuna sehemu yoyote niliyopitia.
Hebu angalia sehemu ulizopita kuchagua chagua vitu hapo.
Okay, basi sawa. Kaka, nashukuru nimeipata simu yangu. Ngoja nimwahi kaka hapo nje.
Samahani, naomba usubiri kidogo. Unaweza ukanipa dakika kadhaa niweze kuongea naye?
Sina muda, namwahi kakaangu nje.
Kumbe James ni kakako. Maana mlivyokuja, mlivyokuwa mnashikana, nikajua ni labda ni mtu na mpenzi wake. Maana hakuwahi kuniambia toka mwanzo kama ana mdogo mzuri kama wewe.
Kusoma hujui, hata kuangalia picha uone. Uone kama unanikosea heshima, yule ni kakaangu. Uone kama tumefanana.
Ni vigumu vitu vingine kuviangalia kwa macho na kugundua kwamba yule anaweza kaa ni kakako. Sema nimefurahi pia kujua kwamba wewe ni mdogo wake James na kwamba hamna mahusiano. Samahani, unaweza ukanipa angalau hata dakika 5?
Hapana, haiwezekani. Namwahi kakaangu nje.
Sawa, kama muda wa kuongea huwezi ukatosha, nilikuwa naomba unipe hata namba ya simu.
Yesu, unafanana na kakaangu James. Kwa hiyo utamwomba namba, atakupa.
Siwezi nikamwomba namba yako kakako. Kama hautojali naomba uniandikie.
Da, we kaka, mbona kung'ang'anizi hivyo? Sishakwambia haiwezekani. Au leta basi nikupe namba. Ah, poa, naondoka.
Asante. Sio gari.
James, ina maana mdogo wangu umefanya maamuzi ya kuoa bila kunishirikisha?
Kaka, ni kweli nimefanya maamuzi bila kukushirikisha, lakini ilikuwa ni nje ya uwezo wangu. Unajua pindi nafanya maamuzi ya kumuoa huyu mwanamke, wewe ulikuwa umesafiri. Kwa hiyo sikuwa na la kufanya zaidi ya kufanya maamuzi, kwa sababu ilikuwa ni lazima nifanye.
Sio mbaya, nimeshamfahamu shemeji na ninafurahi kumfahamu shemeji yangu, maana ni jambo zuri, sio jambo baya sana.
Ndio hivyo, huyo ndio mke wangu anaitwa Epi. Mke wangu, hebu nenda kafanye mipango kwanza ya kula, si unajua?
Okay.
James, unajua umefanya maamuzi mabaya sana ya kuto kunishirikisha, na hali ya kuwa unajua kabisa kwamba masharti ya mganga uliopewa hutakiwi kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya mdogo wako.
Ni kweli Nilichofanya nimekukwaza, lakini sikuwa na jinsi. Unajua mama alikuwa ananiforce kila siku kwamba anahitaji mke katika hii nyumba. Kila kukicha alikuwa ni kama wimbo. Nikashindwa la kufanya. Kwa hiyo nimefanya hiki kitu kwa ajili ya kumfurahisha mama tu. Lakini nikwambie kitu, tangu nimemuoa huyu mwanamke hapa nyumbani sijawahi kufanya naye tendo la ndoa hata siku moja.
Na maana mdogo wangu, kwa huyu mwanamke, mashaallah, mwanamke ana kila sifa kusifiwa, unataka kuniambia unalala naye tu bila kufanya tendo chochote? Au mdogo wangu wewe utakuwa una matatizo, jongoa pandi mtungi mdogo wangu.
Huwezi kuamini kabisa kwa hiki ninachokuambia. Mimi sina tatizo lolote kwenye mwili wangu, sina mapungufu yoyote. Lakini mimi huwa napenda kuheshimu ahadi au mipango yangu niliyoipanga. Mimi naishi naye humu tu kwa ajili ya kumridhisha mama na sio kama mke.
Okay, sawa, lakini usihisi kama unanidanganya mimi. Utakuwa unajidanganya mwenyewe, maana matokeo utayaona kama hiki kitendo nakifanya kukiuka masharti ya mganga.
Unajua kaka, na mimi sijakudanganya chochote, kwa sababu najua hata nikidanganya nitakuwa najidanganya mwenyewe.
Sawa mdogo wangu, jambo lililonileta mimi leo hapa, nitakuwa kesho mimi na wewe tuonane. Kuna jambo la msingi sana nitakuwa mimi na wewe tuongee. Kwa hiyo fanya hima, kesho tuonane, maana ile jambo lina mafanikio juu yako.
Okay, sawa kaka, nitafanya kama ulivyoniambia na nitakuja muda huo huo utakaonipangia.
Basi sawa mdogo wangu, mimi ngoja niondoke.
Unaondokaje sasa? Subiri ule hata kidogo basi.
Nashukuru, ila niko nje ya muda. Shemeji atakaporudi basi utaniagia.
Okay, haina shida. Mimi nitafanya kama ulivyoniambia.
Sawa, lakini fanya hima hiyo, kesho tuonane.
Haina shida kaka.
Haya, sawa.
Bwana, umeenda wapi? Njoo urudi. Lakini mbona James uko hivyo? Umeenda wapi mume wangu?
Epi, hivi unataka niongee kitu gani ili unielewe? Niongee lugha gani ili unielewe? Nimetoka ndani kule, kila nikitaka kupumzika unanisumbua. Kila nikitaka kulala unanisumbua. Aya, nimeondoka na kuja sebuleni bado unanifuata. Unataka nini kwangu? Mbona unakuwa sio muelewa wewe?
Humu ndani leo uondoke. Kwa nini unanikwepa kila siku? Nina kasoro gani mimi? Na umetoka huko chumbani, mambo ya kuongelea huko chumbani, unakuja mpaka sebleni. Unataka mfaidishe Jackie au mfaidishe mama? Ajue kinachoendelea mimi na wewe?
Wewe unajua kabisa maisha yetu. Unajua kabisa ndoa yetu ilikuwa vipi. Sisi tulioana kimchongo mchongo tu. Nilishakwambia kabisa na kuoa, lakini ni ndoa ya bandia. Kwamba uje hapa nyumbani mama ili mradi aone tu kwamba nimeoa, nimfurahishe mama. Na niliahidi kukulipa pesa, nimekulipa pesa. Sasa mkataba wetu umeisha, nakupa pesa utaki, nakupa talaka utaki. Sasa unataka nini kutoka kwangu wewe? Mimi sitaki kufanya chochote.
Kama ni pesa naweza kurudisha pesa yako, na mimi talaka sitaki. Mimi ni mke wako. Makanisani, misikitini, hata jamii nako inajua kwamba mimi ni mke halali kabisa wa James. Kwa hiyo hata hiyo talaka unayotaka kunipa siwezi kupokea talaka. Mimi ni mke wako tu. Sitaki nuksi kwenye maisha yangu. Ndoa tumeshafunga tayari. Unataka ndoa ivunjike? Uniachie nuksi? Nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Mimi na wewe tulikubaliana kwamba tunafunga ndoa kwa makubaliano kwamba nitakupa pesa, ukishamaliza mkataba wako utaondoka. Sasa kwa nini bado unaning'ang'ania? Alafu kumbuka kwamba hiyo ndoa ni bandia. Tumefunga ndoa bandia, hata kwa Mungu haiwezi kukubalika. Sasa kwa nini unang'ang'ania? Chukua talaka uondoke. Mimi siwezi kufanya chochote na wewe, amini usiamini yani. Na nilishakuruhusu, tafuta mwanaume yoyote yule ukafanye naye chochote kile unachotaka wewe, lakini sio mimi. Mimi sitaki kufanya chochote na wewe. Mbona unielewi?
Kama ile ndoa ilikuwa ni bandia, lakini kwangu bado tu ni original. Kwa hiyo leo ninachokitaka utanipa, utake usitake.
Kazi yako ushamaliza, kwa nini usiondoke?
Siondoki.
Sasa na mimi Sifanyi chochote na wewe.
Twende.
Kwenda wapi?
Twende nikakujua kwamba ni mzima au
BCN. Hebu niachie bwana.
wewe James, uondoki hapa.
Mimi nimeshakwambia please.
Uondoki.
Siendi kokote.
Uondoki hapa, uondoki leo. Mama, kuna vitu ambavyo sivielewi huku ndani. Nilikuja muda mrefu, nilitamani sana kukuambia kama mzazi, na ulijue. Vitu anavyomfanyia James sio vizuri kabisa. Yule ni mume wangu, lakini vitu anavyonifanyia sio kama mume, ni kama vile kakaangu. Tangu alivyonioa mama, sijawahi kulala na mume wangu. Akigeuka huku na mimi nageuka huku, tunalala kama vile kaka na dada. Hata siku moja hatujawahi kushiriki tendo la ndoa.
Happy, hili ni tatizo. Yaani inabidi nisilikalie kimya. Huyu James atakuwa na matatizo gani? Ina maana atakuwa na matatizo ya kimwili? Basi kama ana matatizo ya kimwili, ana matatizo ya kisaikolojia. Basi mimi nitamuita chini, nitamuuliza anieleze ukweli. Kama ana tatizo la kimwili tulishughulikie. Kama ni la kisaikolojia tulishughulikie. Kama ni ameamua nijue, na mimi nitalifanyia kazi, nitapambana mpaka nihakikishe kila kitu kinakuwa sawa. Unanielewa? Kwanza umefanya vizuri mwanangu kuniambia, kuliko ungekaa kimya. Mimi nisingejua, ningekaa hapa muda wangu ungeisha, ningeondoka, kumbe huku ndani kuna tatizo. Wewe fikiria ni karibia mwaka mzima unataka kuniambia, hata siamini ujue. Hata mpata mwanamke gani mvumilivu kama wewe? Leo kama ni tatizo litajulikana, kama ni ugonjwa tutautatua hospitalini au sehemu nyingine, na kama ni shida zake mwenyewe binafsi basi ataniambia, mamangu, hilo limeisha. Kuwa na amani, fanya shughuli zako. Mimi leo hii hatulali mpaka nieleze ukweli, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa. Kama utaongea naye na utamwelewesha, kwa sababu nampenda sana bado mume wangu.
Yaani nilikuwa sielewi lolote kwa jinsi mnavyoishi na furaha, mna amani. Mimi sijui kama kumbe ndani kuna kitu kimejificha. Basi hilo mwanangu limeisha. Sawa?
Si unajua mama, siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Nimeona bora nikwambie mapema. Afu mama, nikwambie kitu. Na wewe sokoni. Nikirudi sitaendelea.
Hamna shida, wewe nenda tu. Ila yani ndio yani kichwa chote kimepata moto.
James, unajua mdogo wangu, kuna vitu unavyovikosea ndio maana upati pesa kwa wingi. Unapotoka kwa mganga mdogo wangu, uruhusiwi kuoga ndani ya mwezi mmoja. Na vile vile uruhusiwi kubadilisha nguo mara kwa mara. Utakuwa na nguo mbili tu. Sio mimi ndugu yako na nguo mbili tu. Leo hii, kesho kutwa hii, na badilisha hizo zo nguo mbili. Na vile vile dogo, uruhusiwi kuvaa viatu. Unatakiwa uvae ndala. Shanifahamu eh? Huruhusiwi kufanya hivyo mdogo wangu. Ukiwa unafanya tofauti na hivyo, basi utakuwa unakosea maelekezo na masharti ya mganga.
Ah, kaka. Naona hilo zoezi kama ni gumu sana. Mimi mtaani nishazoeleka, napendeza, eh? Nipo smart muda wote. Leo unasema kwamba nivae nguo moja kwa mwezi, nisioge mwezi mzima. Hivi kaka nitakuwa mtu gani? Mbona masharti ni magumu sana hayo kaka.
Unashangaa kutokuoga ndani ya mwezi mmoja? Mimi nilikaa bila kuoga miezi 6. Nisikubadilisha nguo ndani ya miezi hiyo hiyo 6. Ndio maana leo nina mafanikio nilionayo. Lazima ufuate utaratibu, utabike, usulubike. Unatamani kuwa na pesa kama mimi kakaako. Halafu kila ninavyokuelekeza naenda nje na utaratibu wa kawaida ambao umewekewa na mganga. Unanibona na unanikera ndugu wangu.
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia kwamba endapo nitafanya vitu kama hivyo, kwamba sitooga, sitofanya hivi, yani kwamba endapo nitakamilisha ninaweza nikawa tajiri kama vile ninavyofikiria kwamba nikawa na pesa zaidi hapa.
Ndio. Maana utakuwa umekaa mle mle kwamba utaratibu wewe unataka pesa, lazima ufuate vile vile ambavyo ninavyokuelekeza. Maana hata mimi nilikuwa kama wewe.
Lakini maana vile hivi nipata mwelekezaji akanielekeza, ndio maana mimi leo nipo hapa ambako wewe unapatamani kupafikia.
Kwa sababu ndoto yangu mimi ni kuwa na pesa. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwangu itakuwa ni kawaida. Mimi nitafanya hivyo bro, ili kwamba nivuke ngazi zaidi na zaidi, si unaelewa? Kwa hiyo kwa hilo ondoa shaka. Kama nitafanya hivyo afu napata pesa, na mimi ndoto yangu ni kuwa na pesa, hasa nitaachaje? Kwani mtu uogi, uvae nguo nzuri alafu unapata pesa? Mimi nipo tayari brother, mimi sitokuangusha hata kidogo kiukweli, yani sitokuangusha hata kidogo. Mambo yatakuwa hivi.
Basi sawa mdogo wangu, kama utafanya hivyo basi utakuwa uko vizuri, maana utapata pesa kama mimi ndugu yako.
Shukrani sana kaka. Haina shida bro.
Basi safi safi.
Happy, unaweza ukaniambia nini kilikusababisha wewe mpaka ukaenda kumwambia mama mambo yetu ya ndani? Ikiwa unajua maisha tunayoishi hapa ni maisha gani, na huku unajua kabisa kwamba ndoa yetu ni ya mchongo tu. Sasa wewe ilikuwa na haja gani ya kumwambia mama mambo ya ndani eti kwamba oh, mimi sikupi unyumba, sijui upate unyumba nini? Hayo yanamhusu nini sasa? Aisee, umenikosea sana unajua.
Ni kweli unachokisema kwamba nimemwambia mama? Ndiyo, nimemwambia. Kwa sababu siku hizi sikuelewi. Mwanzoni tulikuwa tuna furaha, lakini sasa hivi umebadilika. Ile furaha mwanzoni naomba tuirudishe, mume wangu. Vinawezekana, lakini ni wewe tu hujaamua. Ona mama anavyolalamika kila siku anahitaji wajukuu. Mpaka lini tutaendelea kucheza huu mchezo? Kumbuka umenioa. Hata mimi pia ni mwanamke. Hata mimi ni mwanamke, nina moyo na nina moyo wa kupenda. Kadri siku tunavyozidi kuishi hapa ndani, nazidi kukupenda. Japokuwa ndoa yetu ni ya mchongo, lakini mimi naomba tu isiwe ya maigizo, iwe ndoa halali.
Sikiliza Happy. Unajua wewe nimekuleta hapa sio kwa ajili ya watoto. Hayo mambo ya watoto sijui ya wajukuu wewe hakuhusu. Nashangaa unakuwa unafuatilia sana maisha yangu. Upo hapa kwa dili tu, kwamba dili lako likiisha inabidi uondoke. Sasa mambo ya kusema kwamba unanipenda sijui nini sijui oh tuishi pamoja, hayo mambo mimi siyataki, kwa sababu sina mpango wa kuwa na mwanamke kwa sasa. Mbona unapenda kunifosi? Hem, jaribu basi kurudisha amani ile ya zamani. Tulikuwa tunaishi vizuri, tuna kila mtu alikuwa anajua huyu ni mtu na mume wake, japo hakuna kinachoendelea ndani. Fanya hivyo basi. Mimi nimechoka, unajua kila siku kuongea ongea.
James, naomba ukatafakari haya maneno kwa kina. Mimi na imani utapata majibu mazuri.
Mimi neno langu ni moja tu, kwamba unachokihitaji wewe hakiwezekani. Yaani hata waje watu hapa sijui na viboko na manini, mapolisi, migambo nini, mimi siwezi kubadilisha maamuzi yangu kwa sababu nishaamua. Kama unahitaji amani ndani ya nyumba, basi futa swala la mahusiano na mimi, futa swala la mapenzi na mimi. Hapo nitakujali, nitakupenda na nitakuheshimu, lakini sio mahusiano ya kuingiliana mimi na wewe kimwili. Sitaki swala hilo.
Tony, unajua jinsi gani nakupenda sana wewe. Mimi nakupenda sana Tony. Lakini kuna vitu ambavyo vinasababisha nisikupende. Yaani vitu vinasababisha nisiwe na wewe Tony.
Vitu gani hivyo ambavyo vinasababisha mimi nisiwe na wewe? Wakati unajua kabisa wewe unanipenda na mimi nakupenda. Na tushapanga kwamba nije nitoe mahali, nije nitoe posa, uwe mke wangu. Sasa ni vitu gani hivyo?
Shida sio wazazi wangu Tony. Shida ni kakaangu mimi sasa. Kakaangu mimi ndo anasumbua Tony. Shida sio wazazi.
Ninachojua kwenye masuala ya ndoa, waamuzi wakubwa ni baba na mama. Sasa unapokuja kuniambia hivi kwamba kaka yeye ndo anakataa ndoa isifanyike, yani Hapo nashindwa kuelewa. Hebu nieleweshe zaidi nielewe.
Shida ni kakaangu. Kakaangu hataki mimi niolewe mpaka atimize ndoto zangu. Na pia nishamuelezea kuhusu hilo jambo Tony, na bado amekataa. Hata ulete pesa nyumbani hatakubali. Kakaangu ana pesa, hata ulete pesa zako bado atakataa.
Sasa mimi ninachojua kwenye mapenzi pesa waga inakaa pembeni. Sasa unaposema hivi kaka yako ana pesa, pesa zake mpaka atimize malengo yako, kwani mimi siwezi nikatimiza malengo yako?
Kakaangu hatakubali. Hata ufanye nini, kakaangu hatakubali Tony. Hawezi kukubali.
Wewe sema tu kama una mtu mwingine labda mimi unitaki, unataka uachane na mimi. Sasa mambo ya kusema hivi kaka anakataa mambo ya ndoa, yani ni kitu ambacho hakimake sense. Labda wivu wa kaka yako, labda anajua labda mimi nataka nikuchezee kwamba siwezi nikatoa posa, siwezi nikatoa mahali,
Tony, kakaangu hawezi kubali. Hata ufanye nini, kakaangu hawezi kubali. Yaani sijui nikueleze vipi uelewe yani. Labda ujaribu kama utaweza, lakini akikubali ni sawa, akikataa pia sawa. Yaani siwezi kumpinga kakaangu atakachokisema Tony. Atakachosema kakaangu mimi nafuata hicho hicho Tony.
kwamba kikubali sawa, kikataa sawa. Okay. Sawa, mimi nitajaribu. Nitajaribu kuleta mahali, nitajaribu kuleta kwanza hiyo posa kwa sababu posa iko tayari. Tuangalie kwamba itakuwaje. Kwa kuwa mimi ndo nimependa. Okay. Fanya hivi, nenda kajaribu kuendelea kumshawishi kaka yako. Kaendelea kumshawishi kaka yako, tujue nitafanya jila, posa iko tayari.
Sawa, wewe fanya hivyo. Mimi nipo nje ya muda. Nadhani tutaonana siku nyingine. Bye.
Alafu mdogo wangu mbona kama umenuna nuna? Shida nini? Alafu wewe vitu vidogo tunakuwa mtu wa kuzilazila. Emcheka kidogo basi. Umeona? Mimi napendaga kuona dimples zako, hadi kisema
James, ni kitu gani mnachokifanya hapo? Ni upumbavu gani? Mgeni akija akiwakuta katika hiyo picha, ni picha gani mnayoonyesha kwa wageni?
Happy. Hivi kwa nini unapenda sana kufuatilia maisha yangu? Nilishakwambia maisha ya mimi na mdogo wangu yaache kama yalivyo. Wewe umetukuta kwenye hii nyumba tukiwa na maisha haya haya. Kwa nini unakuwa unatunyima raha? Tukikaa hapa mara hivi, huyu akisogea hapa mara hivi, eh? Hebu fuata kilichokuleta humu ndani.
Kwa hiyo humu ndani mimi nawakosesha amani na wanyima uhuru wa kufanya mambo yenu. Nipo hapa lakini mnafanya vitu vya kipumbavu. Ah, ndio maana umekataza mdogo wako asiolewe kwa sababu upumbavu wenu mnaofanya hapa. Wewe mwanaume, mbona huna aibu? Unakaa na mdogo wako mnashikana shikana hapa sebuleni. Ni vitu gani vya kijinga mnavyovifanya hapa?
Wifi, mbona una kidogodogo sana? Ina maana hujui kilichokuleta humu ndani eh? Unaongea, unajimaliza. Oh, James, kwani mimi nakuuma nini? Unapayuka tu. Wewe mdomo wako utakuponza siku moja.
Sasa weekend hii inabidi twende beach.
Kwa hiyo nyie, mimi naongea hapa, mnavyoviongea mjisikilizi, mnapambana na vyenu. Wewe James, sinaongea na wewe.
Okay. Sisi acha tukakae nje ili wewe ukae hapa ndani ufurahi vizuri.
Nipo hapa hapa, mnaendelea kufanya vitu vyenu vya kijinga. James, ondoka.
Karibuni.
Asante sana.
Sijui niwasaidie nini.
Naitwa Hilani. Niko na mdogo wangu Tony.
Tumefika nyumbani kwako hapa, tumepata jiko, hivyo tumeleta barua ya posa.
Unajua bado sijaelewa. Unasema umekuja kwangu umefata jiko. Hebu naomba uninyoshie maneno vizuri. Jiko gani mliolifata kwangu? Au hiyo posa mmemletea nani hapa kwangu?
Kuna binti anaitwa Jackie katika familia yenu hapa, ndio binti ambaye familia yetu tumeona anafaa kuwa katika familia yetu, na ndio maana tumeagizwa na wazazi kwa heshima zote na baraka zote za wazazi, tumeleta barua hii hapa.
Kaka, emkaa kwanza na hiyo barua yako na hizo posa zako. Hizo taarifa za kwamba Jackie anakuja kutolewa barua mimi sina, hajaniambia, hajamwambia mtu yoyote hapa. Kwa hiyo naona ni jambo geni sana kwangu. Hivyo mpaka nikae na Jackie ili anihakikishie hili swala ni la kweli au sio kweli. Kwa hiyo mweza mkaenda mkarudi siku nyingine.
Hatukatai kukaa na Jack, lakini tuambie baada ya muda gani sisi tupate jibu, aidha barua yetu inapokelewa au barua yetu inakataliwa, si ndio mdogo wangu? Ya, hatuwezi tunaondokaje mzee wetu? Lini?
Yaani kama ulikuwa hujui kaka, huyo Jackie mimi ndo kama baba yake, ndo kama mama yake, mimi ndo kila kitu kwake. Kwa jambo la Jackie ni jambo langu mimi. Hivyo siwezi nikafanya maamuzi wakati sijapata mrejesho wake kwangu. Kwa kama nilivyoambia, nendeni mtarudi kuja na hilo ombi lenu.
Sisi tulikuwa tunatamani ungepokea barua, ila kwa sababu umekataa kwa ridhaa yako, sasa hatuna namna, lakini tunaomba aidha tungebadilishana mawasiliano ili sisi tuwasiliane ni lini sisi tulete barua. Tumedhamiria kuchukua jiko nyumbani kwako.
Hivi sijui unanielewa vizuri. Nimewambia muende kama mlivyokuja, kwa sababu nadhani mmekuja bila hata mawasiliano, hamkuwasiliana na mimi. Kwa hiyo nendeni, mlivyokuja ndo mtakavyokuja tena. Afu sipendagi sana kuongea. Nyie nendeni.
Lakini mzee, tumepata jiko kwako, tungeomba mzee upokee barua hii.
Mbona sio mwelewa wewe kaka? Nimekuelewa, nimekuambia nitakaa na mhusika, sina taarifa yoyote. Tapokeaje kitu ambacho sina taarifa nacho? Naomba muondoke.
Okay, sawa, lakini tungeomba sasa utupatie muda.
Jackie, hivi unajua maisha unaishi wewe na kaka yako mnanichanganya sana. Hivi unaweza kuniambia ni kitu gani kinachoendelea kati ya wewe na kaka yako humu ndani?
Kwani unamaanisha nini? Una maana gani kwamba maisha ya mimi na kakaangu yanakuchanganya? Kuingia chumbani? Wewe unajua kula yangu? Au unajua shida zangu wewe? Anajua shida zangu ni kakaangu. Awe chumbani, awe sebuleni, awe nje, ni kakaangu yule. Natamba naye vyovyote vile ninavyotaka. Anajua malazi yangu yeye na sio wewe. Sikuelewi unasema nini wewe.
Hata kama mazoea yamezidi. Mimi nahisi kuna kitu kinaendelea kati ya wewe na kaka yako. Anakuja chumbani kwako yuko na taulo. Ni undugu gani huo?
Hujui kama yule ni kakaangu? Usichokielewa wewe nini? Kinachokuchanganya humu ndani nini? Yule ni kakaangu mimi. Wewe unashangaa unaingia tu, umekuja juzi tunaanza kutambatamba, oh kakaangu sijui nini anakuchanganya. Kinachokuchanganya nini wewe? Yule ni kakaangu. Wewe unaona cha ajabu gani mpaka useme tunavuka mipaka?
Wewe, usinione mimi kipofu. Hivi unadhani mimi sijui kinachoendelea humu ndani?
Kwani wewe unamaanisha kwamba mimi natoka na kakaangu, si ndio? Yaani unavyomaanisha kwamba mimi natoka na kakaangu. Kwa maana maneno yako unaongea siyaelewi. Mbona kama unanichanganya? Wewe vipi kwani hivi? Sikuelewi, maana unaongea ongea tu.
Sawa. Yes, mnaifanya siri.
Kumbuka hapa duniani hakunaga siri. Kuna siku itakuja kufichuka. Ndio mtapojua kwamba mimi hapa humu ndani ni nani.
Wewe usinichanganye, kaendelee na mambo yako.
Happy, unajua fika kabla ya mimi kufunga ndoa na wewe nilikwambia kila kitu kuhusu kazi yako. Nilishakwambia kabisa kwamba wewe unakuja kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya ndoa. Na pesa tulikubaliana kwamba nitakupa pesa baada ya kufanya kazi. Sasa kazi yako imeshaisha. Sioni sababu ya wewe kuendelea kuishi tena na mimi. Na kupa ofa, kama unahitaji nikuongezee pesa, wewe sema tu nikuongezee kiasi gani, ili mradi uwe huru na maisha yako na mimi niwe huru na maisha yangu.
Sina shida na pesa. Nilichokifuata mimi nilikufuata wewe kama mume wangu. Sija kufuata pesa mimi. Na nalijua ile nilishakwambia kwamba kadri ninavyoishi na wewe ndio nazidi kukupenda. Leo unavyoniambia kwamba uniongezee fedha, sina shida na pesa. Ninachotaka tuishi maisha ya furaha.
Sijajua ni kitu gani kimekubadilisha mawazo, ikiwa tulielewana vizuri tu, alafu leo unataka kunigeuka. Alafu kumbuka, mama kaishajua kila kitu kwamba wewe umenisaliti mimi na inahitaji nikupe talaka. Sasa sijui unataka nini sasa kwangu. Mimi nahama hapa. Hii nyumba itakuwa ni ya mama. Kwa hiyo inachotakiwa wewe uondoke hapa. Usipende kuning'ang'ania. Mbona wanaume wapo wengi? Alafu kwamba wewe ulikuwa kazini tu, sio kwamba mimi ni mume wako. Alafu mimi sikupendi hata kidogo na sihitaji kuwa na mwanamke sasa hivi. Hem, kuwa muelewa basi.
Kumbe uliniwekea mtego ili mama ajue kila kitu kinachoendelea. Madhaifu yangu ameshayajua. Ni kwa sababu yako. Kosa ni la kwako James. Afu kingine, mama anajua madhaifu yangu. Mbona kwako wewe hauyaonyeshi kwa mama? Wewe na Jackie mnachokifanya ni kizuri.
Kwenye makazi yangu mapya sihitaji kuiona sura yako. Wewe tutamalizana hapa hapa. Kwa hiyo utake utaondoka, usitake utaondoka.
Popote utapoenda, ukaishi porini, ukaishi jangwani, nipo tayari kuishi na wewe. Nitakufuata popote utapoenda.
Kuanzia sasa hivi hii nyumba itakuwa ni ya mama. Sijui umeelewa vizuri? Sasa sijui kama ataruhusu endelee kukaa hapa au vipi. Ndio kama nilivyokuambia. Naomba unisikilize vizuri Tony. Nimekuja hapa sitorudi tena. Swala ulilolifanya la kutoa mguu wako kuja mpaka nyumbani kutoa barua katinisha kupiga onyo. Sitaki mazoea na mwana na mdogo wangu. Lakini bado unielewe. Naomba uache mazoea kabisa na mdogo wangu. Yule hayupo kwa ajili ya kuolewa, hana shida ya kuolewa.
Lakini Bwana James, sioni kama kuna kosa ambalo nimelifanya, kwa sababu nimetumia taratibu zote ambazo zinatakiwa. Nimekuja kuleta posa pale. Sasa sioni kama kuna kosa ambalo nimelifanya, maana kumbuka yule ni mwanamke na anahitaji mume wa kuwa naye.
Nimekuja hapa kama rafiki. Sijui umeelewa vizuri? Kuja kukuungisha ungisha hapa nguo isiyo tatizo. Nielewe vizuri. Naomba acha mazoea na mdogo wangu. Nina malengo makubwa na mdogo wangu. Nataka afike mbali, sio pale alipo. Alafu leo unaanza kumconvince, kuanza kumchanganya kwa mapenzi yako. Nimeshakwambia sitaki mazoea na mdogo wangu. Nikirudi hapa nitarudi kivingine.
Sijui umeshanielewa? Afu tutaonana wabaya.
Sioni kama kuna ulazima wa wewe kuja kumaindi kisa dada yako wakati sina nia kumchezea kabisa. Naomba unielewe ambacho nakwambia. Nampenda sana mdogo wako. Sawa James, nimekuelewa, ila mimi nimetumia hekima na ustaarabu, ndio maana nimekuja kwenu kutoa posa na mahari. Sasa sawa kaka, haina shida. Kama umeamua hivyo basi sawa.
Tony, narudia tena Tony, naondoka. Lakini endapo nitakukuta tena na mdogo wangu, maana nimeshakupa onyo nyingi uelewi. Endapo nitakukuta tena, nitachokifanya serikali ndio itajua inipe hukumu gani.
Roy, kuna kazi nilikuwa natamani tufanye mimi na wewe. Na hiyo kazi kwa imani yangu najua kwamba unaweza. Nimezunguka sana kumtafuta kijana kama wewe ili tufanye hiyo kazi. Nilikuwa naomba msaada wako.
Ni nani aliyokuelekeza na umewezaje kufika hapa, na ni kazi gani unayohitaji kunipa?
Ni mtu tu kaniunganisha. Na kazi hiyo tunataka tuifanye wote pamoja. Mimi hapa ni mke wa mtu na nipo kwenye ndoa. Mume wangu mimi simuelewi kwa kweli. Nilikuwa nataka wewe hapo uwe kama mchepuko wangu wa nje, lakini ni mchongo na sio wa kweli. Tufanye hiyo kazi, nitakupatia pesa yote unayotaka.
Huoni kama ni kazi ya hatari sana? Umesema umeolewa na ni mke wa mtu. Sasa huoni kama ni hatari kwangu mimi na kwa mumeo pia?
Sawa, najua ni hatari, lakini hiyo kazi tunataka tuifanye kwa namna yoyote ile. Nataka nimrushe roho ili arudishe mapenzi kwangu. Wewe nitajie kiasi chochote cha fedha unachokihitaji, nitakupatia.
Kazi unayotaka kunipa ni kazi kubwa sana, na isitoshe nipo tayari kuifanya hiyo kazi, lakini bila milioni 1 siwezi kuifanya hiyo kazi.